Huenda Davido na WIZKID wako kwenye good times kweli kweli na wako tayari kufanya kazi pamoja kwa ukaribu. Hii ni mara baada ya cover moja ya album ambayo inadhaniwa ni ya Davido kusambaa na kuonyesha kwamba kuna kolabo moja ambayo Davido amemshirikisha WIZKID. Hii ni kubwa sana na huenda ikaleta mambo tofauti kwenye muziki wa Nigeria, lakini pia kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu wengi tulikuwa tunaamini Davido na WIZKID hawako na good times, yani kuna namna fulani kuna beef kati yao. Sasa kama unakumbuka vizuri, back in days ilikuwa January 20 mwaka huu 2023, WIZKID kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliandika, "After my MLLE tour, David and I are going on tour." Yani kwamba baada ya tour yangu ya More Love Less Ego, Davido na mimi tutaenda kwenye tour pamoja. Afu akamalizia "Save your coins", kwamba mzisave hizo pesa zenu kwa ajili ya kuingia kwenye tamasha lao au kwenye tour yao. Sasa hii imenifanya nifikirie mambo mengi sana mara baada ya kuona Davido, kama kweli hii ni album yake amemshirikisha ndani WIZKID. Though kwenye hii tour hawakwenda kwa sababu ya matatizo ya Davido na nini, lakini bado naona kama ukaribu upo kati yao, kwa sababu nimeangalia kwenye hii cover ambayo inasambaa, inasemekana kwamba ni album ambayo inakuja ya Davido. Naona kuna kolabo ambayo WIZKID amepewa shavu huku ndani, na hii ni ngoma ya 15 inaitwa Day Play, alafu WIZKID kashirikishwa huko ndani. Ni hii album ambayo nimekwambia sina jina la moja kwa moja, kama inaitwa Imagination War Kill Me au A Best Time. Moja kati ya majina hayo linaweza likawa ni jina la album, lakini kitu kikubwa kingine kuhusu hii album ni kwamba Alikiba, msanii kutoka Bongo, naye pia ameshirikishwa huko ndani kwenye ngoma ya 10 ambayo inaitwa Let's Go. So yeah, Davido na WIZKID wanaweza kaa kwenye good times na wakaendelea kufanya kazi kama kawa. Mara ya kwanza tulikuwa tunaona kama kuna maugomvi makubwa sana kati ya Davido pamoja na WIZKID, lakini baada ya WIZKID kutangaza kuwa baada ya kumaliza tour yake ya More Love Less Ego anakuja na tour yake ya pamoja na Davido, though yeye aliaddress David, ambapo tunajua David ni Davido ambaye anafanya muziki, lakini pia tuliona kama wako na good times hivi kwa ukaribu karibu, yeye akaja kuweka hiyo, tukaona okay, mambo yanaweza yakawa sawa. Sasa hivi kwenye hii cover ya album ambayo inasambaa tunaona jina la WIZKID limeapia. Inaweza ikawa ni kweli au sio kweli, lakini kama ni kweli WIZKID na Davido wana kolabo ya pamoja, hii inaweza ikawa kubwa sana na huenda hii ngoma tukaiona performance yake ya mwanzo au ya kwanza kabisa kupitia tour yao ya pamoja. So big shout to Davido, big shout to WIZKID na wote akiwemo Alikiba walioshiriki kwenye hii album, kama kweli tutaipata. Tuendelee kusubiri kwa sababu ashatupa sign za kufuta maposti Instagram. Kipindi cha nyuma kidogo alikuwa kimya kwa sababu ya matatizo yaliyomkuta na nini, lakini leo kama katutizi hivi amefuta posti, ametoa profile picture. Tunataka kujua nini kinaendelea, basi tunaendelea kukaa karibu na ukurasa wa Instagram wa Davido. Oh yes, mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Instagram Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done. Bye.